Kitu ambacho ningependa tujue ni kwamba karibu 50% ya Wakenya wanaishi kwenye sehemu ambazo zinaathirika na minyoo, na utapata kwamba watu wote ambao wanaishi kwenye hizi sehemu wako katika hatari ya kuweza kuambukizwa na ile hali ya kuwa na minyoo.
Kwa jina naitwa Bwana Anthony Gitau, mimi ndio mkuu wa ofisi wa shirika la SIF hapa Kenya, na SIF ni shirika ambalo lahusika na afya na elimu na kila kitu ambacho kinaweza kusaidia watoto waweze kusoma vyema, waweze kuwa na afya njema. Kwa kweli minyoo yameweza kupunguza kule kwa watoto kuweza kukaa kama wametulia kwa darasa, watoto kuenda shule kila siku, kwa sababu afya yao ikiwa imedorora, unapata ya kwamba watoto wana zaidi ya wakati mwingi wanakaa nyumbani kwa sababu hawajisikii vizuri. Lakini wakati kama huu ambao tumefanya hii program ya deworming, tunapata ya kwamba watoto sasa tunaangamiza yale minyoo kwenye miili, na unapata watoto wanakuwa wanakaa kwa shule zaidi, na hata Wizara ya Elimu imeweza kusema ya kwamba watoto wanakuwa na performance nzuri, wanaweza kupita mitihani vizuri kwa sababu wanatulia kwa darasa na wanasoma vizuri.